Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ndugu zanguni Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haichelewishi nafsi pindi unapofikia muda wake wa kufa. Ndugu zanguni Waislamu, wale ambao tuliokuwa nao jana, tuliokuwa nao leo, wanaondoka na kufa, ni dalili na mawaidha, na sisi tuyafanye yaliokuwa mema ya kujipendekeza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwenye kaburi, fajalasa ala shafiri lkabri, akakaa karibu na kaburi ambayo iko inachimbwa. Fabaka, Mtume akalia, hata bala thara, mpaka madongo ambayo yalikuwa chini yake pale yakadondokewa na machozi, yakaroana kwa machozi ya Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kisha Mtume akawaelekea maswahaba akamwambia, ya ikhwani, enyi ndugu zangu, limithli hadha faaiddu, mfano kama huu jiandaeni. Maanake kila mmoja ataingia katika kaburi, kila mmoja hali hii itafikia, kila mmoja wakati wake ukifika atachimbiwa kaburi. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba wasamehe ndugu zetu Waislamu ambao wametangulia akhira. Ndugu zanguni Waislamu, lakini ambayo yanayosikitisha dunia leo, tunazika usiku na mchana, lakini mawaidha, kuna watu hawapati mawaidha, kuna watu hawaidhiki, wakaacha maasi, wanaendelea kumwasi Allah, wanaendelea katika mambo ya kidunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha na starehe nyingi za dunia. Anasema ndani ya Qur'an, Sura Al-Imran aya 185, anasema namna gani? Kullu nafsin dha'iqatul mauti wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allah anasema kila nafsi itaonja kufa, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, na mtalipwa matendo yenu mnayoyatenda hiyo siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye atakayeokolewa na moto wa Mwenyezi Mungu, wa udkhila aljannata, na akaingizwa ndani ya pepo, fakad faza, huyu amefaulu. Kisha Allah akaimalizia aya akasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, starehe ya dunia ni starehe ya kumpumbaza mwanadamu, ya upuuzi na ya udanganyifu, inamdanganya mwanadamu. Ndani ya Qur'an Allah anatuambia falaula idha balaghatil hulqum, mnaonaje mmoja wenu pindi anapotaka kufa, roho yake inatolewa na malaika mpaka inafika kwenye koo lake, anapandisha macho, mnaona yuko katika sakaratil maut. Wa antum hina idhin tanzurun, Allah anatuambia na nyie mko mnaitizama roho inavyotaka kutoka, lakini hamwezi kuizuia, mnampenda, pengine ni baba, pengine ni mume, pengine ni mke, pengine ni mtoto, pengine ni jirani. Unaona vile anataka kukata roho. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi mko pale tu mnatizama. Allah anasema wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun, sisi tuko karibu naye huyo mwenye kutaka kufa kuliko nyinyi ambao mnajifanya mnamuona, lakini nyie hamtuoni, na namna kwenye roho inakwenda nyie hamuoni. Ni uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waja wangu, waja wa Allah, Allah anasema enyi waja wangu, mnanikosea usiku na mchana, na mimi ndio ninayasamehe madhambi yote, niombeni msamaha nitakusameheni. Ndugu zangu Waislamu, anapokufa mmoja katika sisi ni mawaidha. Mfano kwa sisi Waislamu, ndugu yetu Muislamu tunaswali naye kila siku, anaswali swala za jamaa alfajiri, tunaswali naye kila siku. Baadaye anamjia maradhi ghafla, anamuitika Mola wake, ni mawaidha. Ndugu yetu ambaye katutoka juzi, imelitua darasa, amekiti pale na kaliuliza ulizo na nikalijibu Waislamu waka juzi tu, tofauti kuna siku ya jana na leo. Juzi, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, kaliuliza ulizo.
Ni mara ngapi? Ni mara ngapi watu wanakaa karibu ya msikiti lakini hawaswali jamaa? Ni mara ngapi watu wanakaa karibu ya msikiti lakini hawaswali alfajiri? Lakini mashallah alikuwa anajitahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. Ni wangapi Waislamu wanakaa karibu ya misikiti, mashehe na watu wa kawaida hawaswali alfajiri, lakini alikuwa anajitahidi. Anapokufa mmoja wetu ni mawaidha, ujue hali ambayo imemkuta yeye na sisi itatukuta. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe matendo yaliyokuwa mema. Na hili utawakuta baadhi ya vijana hawataki kuelekea katika dunia, na wanapoambiwa maneno ya Mwenyezi Mungu unasikia tunasomewa vijana. Sio kuwasomeni, tunakupeni mafunzo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hebu tizama katika mambo ambayo yanayokuja. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amemlani Mtume arrajula yalbasu libsata almar'ati, mwanamume mwenye kuvaa vazi la mwanamke, walmar'ata talbasu libsata arrajul, na mwanamke mwenye kuvaa vazi la mwanamume. Leo kuna vijana unamuona yuko na kaptula, anakaa pembezoni mwa msikiti, alafu yuko na kitenge. Wakikimswala dhuhuri, unamuona anaingia na kitenge cha mwanamke msikitini, anakuja kuswali nacho. Wewe umejishabihisha na wanawake. Kitenge ni vazi la wanawake. Ametahadharisha kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad. Vijana wengi haya wanayafanya. Jua kama unayafanya ni haramu wala haijuzu. Amekataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mtu kuchukua vazi, mwanamume unavaa vazi la kike na mwanamke anavaa vazi la kiume. Vijana, acheni hiyo tabia, sio mmoja wala sio wawili. Mna tabia ya kuja na vitenge hapa msikitini, mnaswali adhuhuri, mnaswali la asiri, magharibi la isha. Kitenge ni kivazi cha mwanamke, haijuzu mtu kuingia nacho katika msikiti. Unakuwa unajishabihisha na wanawake kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.